Yes, wakati mechi zikiwa zimeendelea leo tena, baadhi ya mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo zimepigwa na ambazo zimeleta matokeo ambayo kila mtu amebaki anashangaa kwamba imekuwaje, imekuwaje. Kwa nini nasema hivyo? Ukiangalia katika mchezo wa kwanza kabisa ambao kila mtu alikuwa anautizama ulikuwa ni baina ya Mbeya City na Simba, na ambapo Simba imeweza kushinda kwa magoli 2-0, magoli ambayo yamefungwa na John Bocco dakika 6 na dakika 54. Lakini Kagera Sugar leo akawashangaza watu kwa kuweza kushinda kwa goli 1-0 mbele ya Azam FC, na goli limefungwa na Yusuf Mhilu dakika ya 33. Alliance yeye ametoshana nguvu kwa kufungana goli 1-1 na Polisi Tanzania, goli ambalo limefungwa na Martin Kigi dakika 51, lakini Pius Buswita akawa amerudisha dakika ya 80, kwa hiyo akagawana pointi 1-1. Biashara United ndiyo ambayo imeacha midomo wazi watu wengi sana baada ya kuifunga KMC FC, watoto wa Kinondoni hawa, kwa magoli 4-0. Yes, kwa magoli 4-0. Wakati wapo hat-trick ya kwanza baada ya kurejea kwa ligi kuu mara ya pili baada ya break fupi. Atupele Green mwenyewe huyu akifunga magoli matatu yeye peke yake dakika ya 68, dakika ya 72 na dakika ya 90, wakati zimeongezwa dakika moja. Lakini goli la Justin Omari dakika ya 36 likawa limehitimisha magoli 4-0 mbele ya KMC ambao wamekuwa tishio kwa vilabu vikubwa kabisa vya Simba na Yanga na Azam pia. Lakini walipoenda Mara kule Musoma, sasa Biashara United wameenda kuwasimamisha kwa kuwalazimisha kuwapiga goli 4 kwa nunge kabisa. Hayo ndo matokeo ya mechi hapo. Wakati wapo pia Yanga ikiwa dimbani ikikipiga na Namungo FC, moja kati ya timu ngumu tena nyingine, mechi ambayo imeanza saa 1. Matokeo yote utakuwa unaendelea kuyapata hapa hapa kupitia Msela TV. Unachotakiwa kufanya wewe ni kusubscribe, kulike na comment tu video zetu ili haya yote uendelee kuyapata.